Msema naomba 11 wako kwenye msimu uliopita. Kikosi bora cha ulichokiona kwenye msimu uliopita, sababu ni mchambuzi, mambo unayaona mara kwa mara na unaweza kutupa wachezaji 11 ambao unafikiri walikuwa bora kwa upande wako kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Imekuja ghafla lakini sijui ni wazawa au
Wewe fanya mseto wazao wewe tu sikuzuii.
sasa nikifanya mseto naweza mkaniua, lakini sawa.
Hapana,
Mlinda mlango ni Ley Matampi kwa mujibu wa vigezo vinavyotokana pia na bodi ya ligi kwa maana ya clean sheet, ana clean sheet 10 na ngapi, 13 sio 10 na ngapi hapo anazo 15 alafu Jigijera ana clean sheet 14.
15.
Kwa hiyo Ley Matampi atasimama hapo, lakini upande wa kulia anacheza Yao Kouassi kwa upande wa Yanga, na upande wa kushoto anacheza Mohamed Hussein kwa upande wa anatokea Simba. Pale mabeki wa kati ndipo changamoto inapoanzia. Kwa sababu unatamani kuweka kila mtu. Nitamweka Lameck Lawi wa Coastal Union, nitamweka pia Ibrahim Abdullah kwa upande wa Yanga. Najua wanatamani wapo watu wanatamani kukisikia.
Hapana, usinigombanishe wewe. Namba 6.
Hapo katikati hapo hakuna cha namba 6. Hapo ni kiungo wote wafanye vizuri na ingia humo ndani.
Okay.
Akiwemo kwa sababu nikisema nipange kwenye kila nafasi natamani kuwepo. Kuna mabeki ambao walitakiwa kuwepo hapo pia hawajapata nafasi, kina Benjamin Tanimu wale walitakiwa kuwepo hapo, sio kina Mulumba, kina Dickson Job walitakiwa kuwepo hapo, lakini simesema 11 kwa kwangu mimi, kwa kile ambacho nimekiona.
Kanda.
Hao hapo kwenye eneo la ulinzi wamefit vizuri, lakini eneo la kiungo atacheza Khalid Aucho ataingia hapo, lakini ataingia pia Max Nzengeli ataingia hapo, ataingia hapo pia kwa namna fulani, nani mwingine namwacha hapo ambaye amecheza vizuri sana na midfield kwa upande wa timu nadhani pale Azam FC, Faisal Salum anacheza hapo, atacheza hapo Stefan Kiaziz anacheza hapo, nani mwingine nimemsahau.
Ushataja viungo wanne hapa.
Unaingia hapo kwani hata sawa, Aziz Ki atacheza hapo pia.
Max Nzengeli na Faisal na Aziz Ki.
Yule Azam FC kijana hivi anakimbia kimbia sana, Kipre Lamin anaingia hapo.
Hii timu ina mshambuliaji.
Kwani top scorer msimu ni nani?
Sababu hizi 11.
Wameshatimia?
Unavyotaja tayari
Wameshatimia. Kama wametimia imetosha.
abakisha mtu mmoja, nani kuna mmoja. Hapo mshambuliaji wa asili.
Sasa hapo
Sio mfungaji.
okay, yes, mshambuliaji anaingia hapo. Waziri magoli 14, sio?
Waziri Junior anafunga.
Waziri Junior Shentemba magoli 12.
Au sio?
Anafunga dimba.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo haya.
Kocha sijamtaja.
Kocha sawa, nipe kocha. Gani huyo?
Bruno Feli ama Dabo anaitwa yule wa Azam FC.
Ndo naingia.
Anaingia hapo.
Sio Gamondi.
Nidhamu kaka.
Sio Gamondi.
Ni hivi Azam anatumia Bruno Feli, anatumia Dabo.
Asante sana. Jamani, Gamondi.